Okay, mtazamaji, tunaendelea mbele katika episode ya 25. Karibu sana, mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Ni matumaini yangu basi uko sawa kabisa wakati tunapoianza burudani katika episode hii ya 25. Bila shaka umekuwa ukifuatilia episode zilizotangulia na umeweza kujionea basi ni nini ambacho kinaendelea katika chapter zilizopita. Pana mengi ambayo hakika ni burudani ya aina yake ambayo tumeweza kushuhudia, mengi yakiwa yanawahusu wapenda nao Yan Fei pamoja na binti Yitong, lakini hapo hapo pia mpenzi wake wa zamani ambaye ni Yuqing. Kuna vingi pia ambavyo bado vimebaki kama fumbo wakati tulipokuwa tumeweza kushuhudia matukio ambayo binti aliyafanya, hususan pale ambapo basi alimchoma kwa chupa mpenzi wake yule, yani Mr. Yang, hadi kufikia kupelekwa gerezani. Lakini sasa hatukuonyeshwa ikiwa basi yule jamaa alifariki au ilikuwaje, lakini adhabu ambayo binti alipatiwa ni kwamba basi aliingia gerezani kwa kifungo kisichopungua mwaka mmoja. Kitu ambacho kinanifurahisha zaidi kuhusiana na hii tamthilia sio kitu kingine isipokuwa ni jinsi ambavyo imejaa uhalisia wa matukio na namna ambavyo inaweza kuconnect na mtu yoyote. Unajua, katika maisha ya mahusiano kunakuwa na visa vya hapa na pale, watu wanakutana, wanapendana, wanaachana, lakini vile vile pia kuna visa ambavyo wewe mwenyewe binafsi vinakutokea, unakuwa ni kama vile hukudhamiria ama kutegemea kwamba jambo kama hilo lingeweza kutokea. Basi ndio hivyo. Imagine kwa binti ambaye ni innocent kama Yuqing, ambaye alitamani sana kupendwa, alitafuta mafanikio kwa nguvu sana, alikuja kuingia gerezani kwa kipindi cha mwaka mzima. Katika kipindi chote hiko basi ndipo ambapo tunaweza kuona sasa ametoka gerezani, maisha yake yamebadilika kabisa, anakuwa hataki hata kumsikia tena mwanaume. Na tumewahi kusikia pia mabinti wakisema kama vile basi baada ya kuumizwa mara nyingi huwa hawapendi kabisa kusikia habari za wanaume. Sasa hii ni aina ya tamthilia ambayo mimi naamini inakufaa sana. Ndani ya tamthilia hii kuna mengi mazuri na ya kusisimua sana. Mimi basi niko tayari kuendelea. Hebu tuungane kutoka hapa ili tuweze kwenda sawa sawa mpaka mwisho. Karibu sana mtazamaji katika episode ya 25. Haya, tazama basi mwamba ili kusudi aweze kujikimu kimaisha ilibidi kufanya shughuli za kila aina. Alilazimika kufanya shughuli ngumu ambazo basi zingeweza kumsaidia kupata kipato.
唔好意思啊。
Samahani mkuu, niko katika kusafisha kidogo. Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa wakiwajibu, walikuwa kidogo wanamletea ubaya. Huyu mwamba tu kwanza ukiangalia sura yake ni noma.
到啊，
Ni nani angedhani kwamba mimi na wewe tungekutana tena hapa mzee?
嗬！呢啲叫
Wanasemaga milima ikutane lakini binadamu tunakutana eh? Sasa tumekutana tena. Umeona mwamba? Cheki jinsi ambavyo umeisha. Akasema say Daojie,
都已經清晒，唔知今次
mimi nisingependa kugombana na wewe leo.
邊？
Kitu gani unataka?
我做咗筆數未收翻啊，係咪？
Ah, kwani pesa zangu ulinilipa zote mzee? Ah, lakini mimi nafikiri mimi unidai tena chochote mkuu.
嗯，你條友啊，見棺材，
Wewe hujui unacheza na nani eh? Wewe usije ukafa hivi hivi kirahisi rahisi.
都話
Mwambie Daojie usifanye hivyo.
呢
Tafadhali usije ukanidhuru.
要計數就揾佢去計啊嘛。
Najaribu kufanya yote haya kwa sababu mtoto wangu anaishi kama yatima sasa hivi.
林 紅佢人都死，
Ndio, yule mshenzi mwanamke wako yule tulishammaliza.
你係咪男人？
Unajaribu kutupia tupia lawama kwake, si ndio?
我唔係
Deoji, mimi najua uko sawa. Umeshaelezea, nimeelewa.
我都唔想難為你嘅。
Sasa sikia nikwambie, mimi sitaki kukutia aibu, umesikia?
林紅死咗，嗰手
Mke wako alishakufa. Unaweza ukaelezea au ukasema kwamba tayari nishapata kisasi changu.
份錢你俾
Lakini nahitaji bado kupata pesa yangu na niliyokudai. Unanielewa ninachokwambia?
咩錢啊？
Sema lakini unanidai pesa gani? Akamkamata kwanza. Sasa anamaanisha kabisa, anamwambia we acha kujifanya kama umekuwa chizi wewe.
你呃咗我個女，
Wewe ulinichukulia mwanamke wangu na ukaiba pia na pesa zangu vile vile, pesa zangu za biashara.
我入貨嗰想發達真係咁容易？
Na ndio vile ambavyo ulipata utajiri, si ndio?
我 發誓
Mwambia Deoji, hapana, mimi nina pia, yani mimi sijaiba chochote kwako.
佢都冇同，
Mimi nimekuwa na huyu mwanamke kwa muda mfupi sana.
真係唔知道啊！
Na sijui hata hizo pesa unazosema, mimi sijawahi kuiba hata 100 kwako.
3 年
Kumwambia sikia nikwambie, ni miaka 3 sasa. Kumwambia sasa umekuja kuwa unafagia fagia na kuoshaosha vyoo hapa.
唔 係嘛？嚇！
Basi alianza kumtandika.
我發誓，
Oya Deoji mwanangu, acha kufanya, usifanye hivyo mwanangu.
搵鬼信你？
Ulijua kwamba nitakuchukulia poa, si ndio?
邊個知啊？
Nani angedhani kwamba mimi na wewe tungekutana kwa jinsi hii?
財啊！啊！
Wewe kama jinsi ambavyo pesa zilivyotumika kununulia jeneza la mke wako, nitahakikisha kwamba pia na wewe unamfuata huko huko.
啊！
Unajifanya kwamba uogopi eh? Ongea haraka, pesa yangu iko wapi?
諗翻起未啊？
Sasa hivi vipi, unaweza kukumbuka kisu kiko shingoni sasa?
喺邊？
講啊！
林紅入去咁耐，
Akamwambia sikiliza nikwambie, alifungwa gerezani mke wangu muda mrefu kidogo. Kidogo kuna mtu mmoja akatokea. Huyu sio mwingine ni Kakabai.
哦，我啱啱撞到，
Vipi uko sawa? Nimekutana na huyu mshikaji wangu wa kitambo kidogo.
冇咩嘅。
Mkuu vipi, mambo vipi? Tulikuwa tunapiga story tu hapa.
啊，記翻起嘅，打電話俾我，
Bana, basi ukikumbuka hiyo issue utanipigia simu au vipi?
你再嚟揾你，
Haya, nitakuja baadaye tuonane.
做嘢啦。
Endelea na kazi zako.
咩人嚟啊？
Huyu jamani nani?
即係我以前啲朋友嚟嘅，
Huyu alikuwaga ni mshikaji wangu wa zamani.
有事出聲喎，我可以幫。
Uko sawa kweli wewe? Vitu viko sawa kweli hapa?
真係冇事。
Hamna shida mkuu. Sasa ilikuwa almanusura tu apigwe kisu pale ndani. Imekuwa tu kama bahati yake. Haya, wakati tunaendelea hapo tunarudi tena kwenye ile pickup ambayo basi mshikaji siku hizi ndo anaitumiaga kufanya mishe zake. Kama ambavyo unaweza ukaona amekabidhiwa hii uwaga, anapiga mingo zake na nini, baadaye akipata pesa na gaiwa kamisheni yake. Basi binti anamwambia, umesharudi?
點啊？
Nishamaliza kuremba kila kitu hapa.
幾好。
攞
Anamwambia haijakaa vibaya, umepatia.
啱唔啱身啊？
Nimefanya vizuri eh?
你笑下咯，唔係，
Basi hata tabasamu na wewe kidogo, mbona kama haujafurahia?
唉，真係好似發夢咁啊！
Yaani naona kama ndoto jamani. Yaani kesho mimi na wewe tunavalishana pete ya uchumba.
啊，弊啦！
做咩啊？
聽日用嗰啲煙花，我仲未攞啊。
點會唔記？
Sasa unajua bado sijachukua baruti za kupiga kesho.
我而家去攞啊。
Hebu ngoja nikafuatilie basi.
套衫俾我？
Haya, nipatie nguo zako basi. Kijana akachomoka pale akienda kufuatilia hizo dynamites.
有嘅。
何生，係啊，
Naitwa Yanfei.
係啦，我想借有間女
Sawa. Nilikuwa nataka kuuliza kuhusiana na uhalisia kama naweza nikaanzisha kahoteli pale kama tulivyokubaliana.
鎖匙你用下，
Lakini pia hebu niambie, baada ya kufanya kila kitu changu cha sherehe naweza nikapata labda funguo kwa ajili ya nataka niende na mwenzangu kidogo kupumzika.
煩你啦。雨晴，
Sasa kama kawaida basi mtazamaji, Mwamba alichomoka pale kwa jinsi ile na kwa gia ile, lakini amemfuata tena binti kwa ajili ya kuangalia kama anaweza akambembeleza. Hii ni baada ya feedback aliyopatiwa mara ya mwisho na kaka Lei au Mr.
送我翻去
Lei. Akamwambia vipi, saa hizi ndio unafungua?
睇下戲。
Akamwambia ndio. Akamwambia basi asante kwa kila kitu cha mara ya kwanza. Binti amwambia usinishukuru.
訂婚，
Akamwambia mimi kesho namvalisha pete Yito.
所以
Akamwambia sasa basi nimeona sio vizuri kama nitanyamaza nisije kukuona.
我唔會再嚟揾你。
Anaongea lakini hawezi hata kumwangalia usoni. Akamwambia lakini pana kitu ambacho nilikiweka moyoni mwangu kwa muda mrefu sasa, siwezi tena kukiweka. Natumai basi naweza nikakwambia tu hivyo ambavyo nataka kukwambia leo leo, yani nikwambie kila kitu leo leo. Akamwambia sasa hivi inawezekana labda sasa nataka kumuuliza kitu, anasita. Binti yuko tu pale anamsikiliza. Haya, sijui alimuuliza, sijui akumuuliza, tunaona tu hatukuonyeshwa vizuri. Lakini inaonekana kuna namna alimuomba waongozane katika ile nyumba ambayo walipangishaga kipindi cha nyuma, ambapo basi Mwamba alimwambia kwamba wataweza kuhamia na kuishi pamoja. Kwa hiyo amemwomba hiyo ikiwa basi atapata nafasi ya kufanya naye hicho tu kwa muda mfupi tu uliobakia kabla hajafunga hiyo ndoa. Haraka sana alienda upande ule, na siku hizi binti ameshaanza kumuelewa. Jamaa yuko romantic sana, japokuwa ni aina ya gari ya kizamani kidogo, lakini swala la kumfungulia tu mwanamke mlango au kumruhusu labda mwanamke ashuke ndio amfungie mlango, au hata akienda kula mahali na mwanamke wake kumwekea kiti vizuri, yani hiyo ni kitu cha kawaida kabisa kwake. Kwa hivyo basi yule mwanamke walikwenda pamoja na katika ile nyumba wakiwa wamesimama pale mbele ya lile geti. Mwamba alielekea moja kwa moja katika lile geti. Basi kumbuka mtazamaji, haya maeneo yote ikiwemo na hii sehemu ni sehemu ambayo zamani ilikuwa inamilikiwa na familia yake. Lakini basi baada ya kampuni yao kutaifishwa na kufilisiwa kutokana na madeni ambapo familia yake ilikuwa ikidaiwa, basi Mwamba amejikuta katika hali ya sintofahamu kwa muda mrefu sana.
Mali zote ziliondoshwa, na yeye akabaki hana kitu. Hata gari alikuwa akitembelea akanyang'anywa. Kwa hiyo basi hii ni moja kati ya property ambayo waliipoteza. Kwa hivyo kijana sasa hivi katika mali ambayo ilikuwa ni ya kwao, ni halali yake, amejikuta katika hali ya sintofahamu ya kwamba sasa amebaki kuwa ni kama mpangaji, anapangisha na analipa kodi ili kuwepo hapa. Kipindi kile walipanga yeye na binti huyu kwamba watakuja kuishi hapa wakiwa na ndoto nyingi kubwa. Haya, tunaelekea tena pale hospitali tuweze kuona mambo yanakwenda namna gani. Tazama mwamba akiwa ndo anatoka sasa kwenye mishemishe, tunamwongelea Lei sasa anatoka kwenye mishemishe. Kumbuka yule muuni alimwambia basi tutaonana baadaye. Na mchizi alikuwa amempania kinoma. Inaonesha kuna vingi ambavyo alikuwa amevipanga kuhakikisha kwamba kama basi ni pesa yake lazima ataipata kama ambavyo alikuwa anakusudia. Sasa swali linabaki tu kwamba ni pesa ipi hiyo na inakuwa vipi hilo jambo linamuhusisha mwanamke wake. Yaani ni nini ambacho kimekaa nyuma ya pazia sisi tusichokifahamu ambacho basi kinamuhusisha hata mwanamke wa huyu jamaa. Tunaona mchizi pia alikuwa ni kama anamvizia, anasikilizia nini ambacho kinafata. Haya, upande huu basi tunarudi tena kwa mara nyingine tena tunamwona mwamba hapa akiwa yuko busy anamuonesha binti huyu mazingira ya pale katika mjengo ule. Unajua kipindi kile binti tayari alishajua kwamba watakujaga kuishi hapa ikiwa wataoana, lakini basi jamaa akawa amepotea kiajabu ajabu tu na kila kitu kikawa kinaonekana ni kama sintofahamu. Leo sasa wamepata nafasi ya kuja tena pamoja hapo katika kuhakikisha basi wanajikumbusha kumbusha zile kumbukumbu nzuri, na binti unaweza kuona kila kitu alikuwa anakishikashika, ikiwa inaonekana ni kama vile anajaribu kuvuta zile kumbukumbu za mazingira haya ambayo basi kipindi kile alimsubiri jamaa hapa kwelikweli, lakini jamaa hakuonekana. Bado nakumbuka katika ile episode binti alikaa hapo nje ya geti kwa muda mrefu sana akiwa anasikilizia, anajaribu kuona nini kitafata. Kumwambia wewe ulipata wapi vitu vyote hivi? Kijana akamwambia nilivipata wakati nafanya usafi katika nyumba, nikavipata hivi vitu. Mwambia vipi, umevipenda? Binti anatazama na nini, basi vikawa vinamvutia sana. Mwambia sababu ya mimi kukuomba wewe na mimi tuje hapa leo ni kwa sababu labda pengine unaweza ukanikubalia mimi na wewe turudiane, kwa sababu hii ni sehemu ambayo inabeba vitu vingi sana ambavyo vina kumbukumbu yetu sisi. Lakini binti akamwambia unajua, kwa sasa hivi kitu ambacho mimi kinanipa furaha zaidi ni kumbukumbu kuhusiana labda na mama yangu tu. Yaani siwezi kuruhusu moyo wangu kampenda mtu mwingine tena. Na kwa jinsi ambavyo nimeona vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza katika kipindi cha hivi karibuni na yale ambayo yule mwanaume alinifanyia, imenivunja moyo kabisa na sijisikii tena yani kwa namna yoyote ile kuwa katika hali ya mahusiano kwa sasa.
日都好難諗過阿媽會
Mwambie ukweli, mama yangu ameniacha katika kipindi ambacho nilikuwa bado namuhitaji sana.
為大學一畢
Anasema natamani kama ungeweza kuelewa jinsi ambavyo ilikuwa ni wakati mgumu wakati ule mimi kupata hata kazi.
就
Lakini basi nilipambana basi tu ili kusudi mimi na mama yangu tuweze kuishi vizuri.
簡單咁一齊生活，但係估唔到
Na sikudhani hata kidogo
現實同理想
kwamba maisha yetu yangeishilia kuwa namna hii. Binti alikuwa akizungumza mambo ambayo yaliugusa sana mtima wa kijana.
係啊，
Akamwambia naelewa wakati mwingine ni kitu ambacho kinaumiza sana kumpoteza yule tu unayempenda. Ikiwa basi huwezi tena kuwa pamoja na mimi. Binti akamsikiliza kijana akiwa anajieleza. Kuna wakati anazungumza maneno fulani anasita kuendelea. Kumwambia basi sawa, katika siku chache baada ya hapo nafikiri ili eneo nitalikodisha ili tuweze kulifanya restaurant.
有得嘅，你都係攞。
Nitapenda basi angalau kuendeleza kumbukumbu za ile eneo. Unaonaje ukijumuika? Binti akatafakari we.
呢啲
Kumwambia unajua kuna vitu ambavyo kwangu mimi sivichukulii wala sitaki tena kuvihesabia kama ni vya kwangu.
度
Inabidi viendelee kubaki kama vilivyo. Kama utapafanya hapa ni hoteli au mgahawa basi ni sawa. Kwa mimi nataka kumbukumbu zangu zote za zamani yani zizikwe kabisa, zisiwepo tena. Binti anaongea maneno ya huzuni sana kwa hisia kali sana. Unaweza kuona mtazamaji, sasa mwamba Lei sasa ametoka kwenye kazi yake kama kawaida, yuko bize sasa, anarudi katika makazi yake ambayo unajuaga kabisa anakaa pamoja na binti, anakaa pamoja na Yuching. Sasa amefika Momo alikuwa bado anafanya homework yake, hasikii chochote. Akajaribu kupambana mpaka Momo akamsikia, akaingia ndani.
阿姨咧？
Mwambia Auntie Yuching yuko wapi?
佢出
Ameenda kuchukua nguo kule dry cleaning. Akamwambia bado hajarudi. Mzee akamwambia sasa sikia nikwambie, unatakiwa kunisikia. Mimi nitaondoka kwa siku chache, kuna kazi naenda kufanya.
你要去
Akamwambia baba, sasa unaenda wapi tena?
Akamwambia bado sijajua, lakini usijali, baba atakuja kukuchukua.
乖乖地聽
Na nataka umheshimu anti, uwe naye karibu, umpende anti. Kumwambia kwa hiyo baba tutaonana tena. Akamkumbatia mtoto wake vizuri pale.
話，如果唔
Kumwambia baba atakuona, tutakutana, wala usijali, usifikirie eti kwamba baba amekuacha.
係驚你誤會，
Baba anaogopa kukueleza vitu vingi, pengine usimuelewe kwa sasa, lakini naomba na kuomba na pia leo kwamba baba yako nitarudi, na nitakaporudi basi itakuwa ni mapema sana.
好快。
Nitafanya kile ambacho sijaweza kufanya sasa hivi. Lakini mtoto akamwambia baba, mimi nataka kuondoka na wewe. Jamaa anampenda sana mtoto wake. Akaanza kufikiria ile kauli ya mtoto wake na alijisikia vibaya sana. Hawa wawili Yuching pamoja na kijana wetu Fei walienda nje, walichukua kijikopo fulani kama kijikontena hivi. Hicho kikontena kina vitu fulani ambavyo yani vina kumbukumbu zao. Wakaamua kwenda kuzika hizo kumbukumbu wakiamini eti kwamba wanazika pasti yao. Yani mtu na ex wake, jamaa anaoa kama kesho yake tu, ama tuseme anamvisha mwanamke wake uchumba kesho yake. Yani kama leo kesho sasa anavisha mtu pete. Sasa leo ameamua agane na ex wake kabisa. Kaenda zake kumuonesha ex wake mazingira ambayo walikuwaga wapangishe zamani, maisha ambayo wangeishi na vitu fulani ambavyo vina kumbukumbu zao.
而家成個人輕鬆。
Binti akamwambia sasa hivi baada ya kufanya hivi najisikia nimerelax.
唔使啊。
Akamwambia basi nashukuru sana. Binti anamwambia hamna shida.
咁我走先啦，
Haya basi mimi naomba uniruhusu sasa niondoke. Akamwambia hamna shida, nitakupa lift.
我 自己走。
Binti akasema mimi sitaki lift. Mimi naweza tu kutembea mimi mwenyewe, nakushukuru na kutakia kila laheri, kwa heri. Akamuaga. Hata mwaliko wa sherehe ya kesho sidhani kama binti ametaka. Lakini wakati anaondoka akamuita Yuching. Binti akageuka.
點啊？
Mwambia nini tena jamani? Mwamba kama vile bado hajamaliza. Bado anatamani aendelee kuongea. Basi binti akawa anamsikiliza. Wakati anamsikilizia namna hiyo,
呢3年都係痛苦嘅，
akamwambia umesema kwamba katika kipindi cha miaka 3 yote iliyopita umekuwa na maumivu sana. Lakini kama ungelikuwa ni wa kwangu mpaka sasa, nafikiri kumbukumbu zote za maumivu zingeondoka. Binti bado anatabasamu. Hii ni kuonesha kwamba mwamba bado anataka. Mwambie basi, sikiliza nikwambie, kwa nini tusiachane na hizo kumbukumbu na hayo mambo ya kuongelea masuala ya mahusiano na nini? Yaani mimi bado natamani kama tusiongee kabisa habari za mahusiano. Basi binti akasepa zake. Alikuwa anamaanisha na alikuwa na msimamo sana. Yote ilikuwa inaonesha kwamba basi kila anachokiongea alikuwa anamaanisha kile anachokisema. Unaweza kuona mtazamaji, hakika binti alibaki katika msimamo wake, akaondoka zake. Kijana akawa amebaki pale peke yake akiwa bado hajui ni nini ambacho basi kitafuata, kwa sababu tayari binti ameonyesha kwamba anataka maisha yaendelee. Basi pamoja na yote hayo, unaweza kuona mtazamaji, basi mchizi alifunga pale akiwa ameamua sasa basi maisha yaendelee, karudi kwenye ndinga yake ili kusudi arudi zake mjengoni, ili kusudi kule basi mpenzi wake anakomsubiri waendelee kupanga sherehe yao. Lakini pale ndani katika ile gari palikuwa pia na tugauni ambapo basi kesho mrembo wake anatarajia kuvaa, akaweka pale katika kiti cha mbele. Aka kapika hapo aka ni kadabo cabin, yani wanasema ni kama ina siti ya upande wa abiria na kuna upande wa mbele wa dereva. Kwa hiyo mnaweza mkakaa mbele pale wawili, pale nyuma mkakaa watatu, halafu kuna kama kabodi hivi kanaweza kubeba mizigo na mambo kama hayo. Hatimaye binti akarudi mzigoni, akawa amerudi mzigoni. Anafika pale anakuta mlango uko wazi.
媽媽，
Akaanza kuita Momo. Sasa unajua alimuacha mtoto akiwa anafanya homework. Ita kweli kweli mtoto haitiki. Ita kweli kweli mtoto haitiki. Mwamba kama kawaida yake uwaga hapendi kucheza mbali. Akaja huyo direct, akaja mpaka pale. Bibie pia huyu alikuwa ameacha mzigo wake pale nyuma. Akamwambia Yuchinge. Sasa unajua wametoka kuachana muda sio mrefu. Lakini basi alielekea mpaka pale. Akamuuliza hebu niambie tatizo ni nini?
李強帶走咗毛，
Akamwambia nafikiri Lei atakuwa amemchukua Momo.
唔使擔心。
Akamwambia kivipi? Usijali lakini nitakusaidia.
要好。
Nisijali kivipi? Mimi nilishamwahidi rafiki yangu Lam kwamba kwa namna yoyote ile huyu mtoto hatapotea, mimi nitaendelea kuhakikisha niko naye. Sasa mtoto amepotea ghafla tu, inaonekana Lei amemchukua mtoto kaondoka naye. Akamwambia sasa kwa nini usipige simu polisi?
警察講，
Sema sasa nitamwambia nini polisi?
警察會
Manake huyu ni baba wa mtoto kamchukua mwanaye.
Akamwambia basi usijali, mimi nitakusindikiza. Binti akasema hapana, mimi sihitaji unisindikize. Akamwambia no, kumtafuta mtoto ni jukumu ambalo mimi na wewe inabidi tusaidiane. Haya, basi akampakia kwenye gari wakaondoka. Na hapo mezani kuna kama barua fulani ilikuwa imeachwa hapo, ndio ambayo imemfanya hata binti akaamini kwamba kuna uwezekano kwamba basi
毛毛點啊？
都係
mtoto amechukuliwa na yule mzee au yule jamaa anaitwa Lei. Sasa akamwambia itakuwaje? Akamwambia sikia nikwambie, kuna kitu mimi sielewi.
林紅會咁憎李強？
Kwa nini Lamhong anamchukia sana huyu jamaa Lei? Akamwambia hiyo ni story ndefu.
即係以前個老公
Ukweli ni kwamba huyu jamaa alikuwa mume wake tangu alipokuwa akiishi Guangzhou na maisha yaliendelea namna hiyo.
人嚟，
Huyu jamaa alikuwa anajulikana kwa mambo ya kiuniuni.
紅姐好衰，
Walikuwa wanamchukulia kama mtu ambaye anafanya fujo, mtu ambaye hajatulia. Mwisho wa siku mwenzangu akawa amefanya maamuzi magumu. Kwa hiyo basi kuna namna ambavyo waligombana, wakatofautiana, na kipindi hicho jamaa aliondoka.
李強落咗腳，
Kwa hiyo basi alijaribu kutafuta mahali ambapo wanaweza wakawa na utulivu.
內冇
Ndio kipindi ambacho basi Sister Lam akamzaa huyu mtoto, na baada ya kumzaa mtoto jamaa amekuja kugundua baadaye kabisa, na kipindi hicho akiwa ameshaondoka alikuja kujua kwamba basi kumbe Sister
一日都片揾去啫。
紅坐監入
Lam alizaa mtoto ambaye ndo huyu Momo, na huyu mtoto basi ndo mpaka leo mimi namwangalia.
呢就殺死
Mwambia sikiliza nikwambie, hivi unajua kuna wakati waligombana bado kidogo wangeuana. Sasa binti anajaribu kumsimulia kidogo Yanfei ili aweze kuelewa kisa kizima ya mahusiano kinaendelea au kilikuwa. Basi walielekea mpaka katika station ya treni ili kuweza kuangalia ikiwa jamaa amedhamiria kuondoka, basi pengine watamkuta hapa pamoja na yule mtoto. Anajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza kuokoa yule mtoto asije akaondoka na jamaa.
李強，
Na ukiangalia ni ukweli walimuona, anamkuta pale jamaa akiwa anakunywa maji pale. Akamuuliza, wewe vipi mtoto yuko wapi?
阿毛唔喺鋪
Akamwambia kwani hukumkuta pale dukani? Akamwambia acha kujifanyisha wewe.
你 收埋毛毛喺邊啊？佢
Ni wapi ulikomficha mtoto eh? Niambie yuko wapi mtoto, niambie haraka.
係啊，
Akamwambia hapana, mimi sijamchukua mtoto.
留低嘅信。
Akamwambia dukani nilimwacha anafanya pale homework yake. Sasa yuko wapi? Akamwambia sikiliza nikwambie, mimi sijamchukua mtoto, sikuondoka naye. Kidogo simu ikaita.
自己走出街玩啊！
Au labda pengine mtoto ametoka kaenda kucheza.
點啊？
Oye, nakuaje?
去邊啊？
Wewe hebu niambie ulikimbilia wapi?
知你仲喺杭州啊？
Acha kuniambia kwamba labda utakuwa bado tayari umeshaondoka Guangzhou. Uko wapi? Sasa kumbe basi huyu jamaa ambaye tulimuona mara ya mwisho anaitwa Deoji, sababu anamdai jamaa Lei.
啊，知咯。
Akawa basi amemchukua yule mtoto kamteka.
仲有另一樣
Akamwambia sasa sikiliza, hebu kisia, niko na nani hapa? Ikabidi Lei kumuuliza unamaanisha nini?
嚟啦，叫爸阿毛，
Wewe ongea na babako. Ndio sasa Momo. Kumbe mtoto katekwa. Mtoto akaita baba.
小心啲啊！
Akamwambia sasa siku nyingine ukijaribu kukimbia ndo nitakufundisha adabu.
講成
Yaani unaondoka na hela yangu kirahisi rahisi tu hapa. Basi ndio hapo jamaa akawa ameshaelewa kwamba mtoto wake kumbe ametekwa. Na wakati alipoondoka pale dukani ili kutoroka kwa sababu jamaa anamdai fedha yake, basi kumbe jamaa alikuwa anasoma ramani. Wakati jinsi jamaa alipoondoka tu pale, jamaa yule Deoji aliingia pale akamchukua yule mtoto na
佢出咗
有 啲急事，
kuondoka naye. Wakati pia jamaa alipokuwa anazungumza na mwanae, inaonekana huyu muuni alikuwa akisikia kila siku, kila kitu kwamba mimi naondoka, nitarudi wakati wowote.
我啦，要我啦。
Na mtoto alipokuwa anamwambia baba naomba tuondoke wote au baba unitake, akamwambia hapana, haijalishi, yani mimi napitia wakati gani, mimi baba yako sintawahi kukutelekeza wewe.
無論
Kwa hiyo basi akawa ameamua kumpa neno promise, ahadi ambayo basi anaamini hata ivunja, kwa sababu kipindi kirefu sasa kimeshapita. Mtoto alikuwa anapitia kipindi fulani kigumu, na inaonekana mtoto alipokuwa amebaki peke yake, kumbe hakuwa salama kiasi hicho. Yule muuni tayari alikuwa ameshajua kwamba huyu mtoto ni mtoto wa huyu mjinga ambaye anamdai pesa. Kwa hiyo basi unaweza kuona jamaa alichungulia akamwona muda mrefu na akawa ameamua kumchukua kama mateka. Sasa tutakuja katika episode inayofuata ili tuweze kuona kisa hicho kitakwenda vipi, watawezaje kumwokoa huyo mtoto na ni fedha gani hiyo ambayo basi huyu Deoji anadai kwamba anamdai huyu Lei ambaye ni baba yake na Momo. Tukutane katika episode inayofuata kwa mwendelezo.